Huyu hapa.
You guys are doing fine. Najua nyie ni ndugu zangu wa muda mrefu, tangu niko mdogo naanza sanaa, niko na nyie tangu Pili Kiswaswadu niko na nyie mpaka kipindi changu chote cha upataji wa mimba za watoto wangu wawili niko na nyie, mnanisupport mpaka nazaa wote, najifungua wote wawili, Henzo and Cairo, mko na mimi. You guys have been there. Lakini kuna kitu ambacho nilikuwa sijashare na nyie kwa sababu nilikuwa ninaogopa kama sijui nilikuwa naogopaje, sijui nilikuwa naogopa kuonekana kama yo haiwezekani. Lakini to be honest, nimeugua vitu vingi sana. Wakati wa watoto nimepata zile postmortem, sijui kujisikia kujiua several times. Nimekuwa nikilia sana, nipata depression na sijui tatizo ni nini. It's not like nakosa chakula au kuangalia watoto, lakini tuseme tu kwa ufupi, dokta mmoja aliniambia tu bila kunificha, yani niliugua uchizi. To be honest, niliugua uchizi, nilikuwa chizi. Sema kuna kuficha ficha ile nini nini na nini, lakini ni mental health, ni masuala ya mental health. You guys mnahisi mambo ya mental health, it's a lie. Mi amenikuta nimekuwa mental bin chizi right now, ndo kama na recover lakini narudi kwenye uchizi, kama na recover lakini narudi kwenye umento. Guys, ongeeni na watu wenu, ask them if they are okay. Pigie rafiki yako hata kama ni wa muda, mwambie tu bro, dem, vipi, uko sawa? Mimi ni marafiki wa muda mrefu tumegombana, like are you okay? Utashangaa mtu kajiua and you
Ndio.
Jana majira ya baadaye baadaye sana alikuja na andiko la shukrani baada ya kuweka ile video kuelezea kile ambacho anapitia. Na akaomba akasema, jamani, tuwe na tabia ya kujuliana hali, tuwe na tabia ya kuulizana. Kuna wakati mwingine unaweza ukakuta rafiki yako, mshikaji wako au mfanyakazi mwenzio anapitia wakati mgumu, ana matatizo. Yaani tu mpigie hata simu, ya vipi? Uko fresh? Mambo yako sawa? Unajua kuna mwingine akiwa kwenye hali fulani hivi unajikuta ana yani ukimuuliza hivyo, kwa mfano mimi ukiniuliza hivyo afu kama niko kwenye hiyo hali naanza kulia. Yaani kama naiona siko sawa, yani ukiniuliza, "Oh, vipi ustadha siku? Safi, vipi mambo anasemaje? Uko fresh?" Afu kama siko fresh, yani napitia hali kama ambayo alikuwa anapitia Gladness. Haisi naanza kulia, hata sauti yangu inaanza kutoka yani kwa mikwamo mikwamo. Kwa hiyo yani tuwe na tabia ya kujuliana hali, tuwe na tabia hata ukimwona mwenzako unamwona kwamba hayuko kawaida, Muulize, yani ile muulize kama unataka kujua anaendeleaje. Akiwiwa kukwambia basi angalia namna gani unamsaidia. Lakini sasa hivi yani tumekuwa mtu anaweza akawa na namba yako ya simu, lakini yani kukupigia tu hata ile kukusalimia tu ni mtihani. Akikupigia ama kuna kitu anataka kuulize ama kuna maelekezo anataka akupe, shughuli imeisha. Lakini kukaa mshikaji, oya vipi za siku? Vipi uko salama? Mambo yanasemaje? Watoto, familia? Kidogo ile mtu anaona kwamba mimi nina watu ambao naweza kuwashirikisha mambo yangu.
Wananijali.
Lakini ile unakaa unaona hapa wiki imepita hata saa hamna hata alinipigia. Unaza hili nilonalo nikamwambie nani? Nikamshirikishe nani? Lakini yeye amewashukuru wale wote kwanza waliomjulia hali kwa simu na hata kwa comment pamoja na SMS. Alitaka muda wa peke yake na hakika Mungu amempa amani ya moyo. Anasema yuko sawa, anawashukuru wote waliomcheki. Maisha yaendelee, anasema anatupenda sana. Na pia ametusisitiza tusiache kumfuatilia, kuangalia kwenye Kitimtim kila Jumatatu na Jumanne. Sasa baada ya kile ambacho alikipeleka mtandaoni kwamba kile ambacho yeye anapitia, watu wengi au wanasaikolojia, lakini hawa watu wenye elimu za mambo tofauti tofauti, wengi walikuja na mambo mengi sana ya kusema.
Alikiposti.
Nakumbuka kuna mmoja anaitwa Muno, yeye alirekodi na akasema kabisa hiyo video ni maalum kwa ajili ya Gladness. Kwa hiyo yeyote ambaye ataona, naamini pia kwamba ilimfikia. Kuna vitu pale alimuelekeza nini cha kufanya, lakini pia alimpongeza kwa kuongea kile ambacho aliongea.
Kuongea.
Nakumbuka hata wakati fulani Rosary naye alikuwa alipitia,
Ameshawahi kuzungumza yeye.
Funguka.
na yeye Hali kama hii. Kwa wakati mwingine pia tukiona jamani watu wanapitia hali kama hii tusiwafanyie dhihaka.
Yeah.
Sure.
Kwa sababu hujui mpaka mtu amekuja kuzungumza, hujui mtu yupo kwenye hali gani ama anapitia wakati gani. Na hii iende hata kwenye familia zetu. Huko kwenye familia ndo tunasababisha hii tatizo linakuwa kubwa. Unamuona kabisa mwanafamilia hayuko vizuri. Unaona kabisa kwamba kuna mambo magumu anayapitia. Badala ya kusimama naye, badala ya kumpa moyo ama kutaka kumdadisi kujua ni nini ambacho kinamsumbua, nyinyi sasa mnaanza kumekucha, huyo mwangalie. Mwangalie. Anaacha kupambana, afanye majukumu yake, mwangalie kutwa kakaa na shika shavu. Baba jitu zima anashika shavu lani? Haya, huyu naye mama watoto wawili anashindwa kujikaza. Ukishakuwa mwanamke tena ujikaze. Ajikaze hiyo vipi? Mental health inakujikaza. Changamoto ya afya ya akili inakujikaza.
Hawa.
Jamani, kwa hiyo tuweni makini kwenye hivi vitu. Sasa kwenye hilo mimi nikapata nafasi pia ya kupita kwa mwanadada mmoja anaitwa Fifi Love. Yeye aliandika. Sasa utaangalia kama una hizi dalili. Uanze na kutafuta msaada mapema kabla hali haijawa mbaya.
Sawa sawa.
Kwanza before kusoma hiyo, inawezekana kuna huyu mwanapilika pilika amefungulia radio yake saa hizi, alafu na tumeelezea tu kwamba bwana Pili wa pilika pilika Gladness bwana Ali na nilio 1 2 3, lakini hatujamuelezea kwamba
Wapilika pilika Pili wa kitimtimu.
Pili amesema nini?
Kitimtim
Mwenzangu, mbona pilika pilika?
amesema kitu gani.
Yes.
Yeah.
Oh yeah. Kwa hiyo tunaweza tukawapitisha kidogo. Kwanza huyu Gladness Kifaruka, yeye ni muigizaji, lakini pia muigizaji katika engo ya uchekeshaji, ni maarufu sana. Anatumia jina hilo hapo Gladness Kifaruka au Pili Kitimtimu, ambapo alikuwa anapitia matatizo fulani ya afya ya akili.
Faruka au Pili kitimtimu.
Yeah, kutokana na mambo mbalimbali ambayo kakutana nayo hapo nyuma. Though alisema kwamba hakuwa na changamoto yoyote. Yaani tunafahamu watu wengi wanaopitia changamoto za kiakili, labda kafeli kitu fulani, kafeli kodi, hana hela, hana nini. Sasa yeye ni ilifikia stage alipitia changamoto za akili kiasi ya kwamba akawa kama ni anarukwa na akili, anakuwa kama chizi, lakini hajapitia changamoto yoyote. Yuko vizuri kiafya nomo, yuko vizuri kifedha, lakini still bado kapitiwa na hiyo hapo changamoto.
Yes.
Ndio watu wakawa wanatoa sasa comment hizo tofauti tofauti, in case kama ulikuwa haujakutana na hiyo hapo story. Ndio.
Maana usizani kwamba kama ukiwa udaiwi labda ndio huwezi kupata changamoto ya afya ya akili. Mwingine anajua labda madeni ndio maana.
Na ilifika stage Gladness aliandika alizungumza kwamba ameshawahi kufikiria kujitoa uhai kwa sababu ya hiyo hapo nanelewa.
Natamani wangemsikia kama tungeweza
Wangemsikia Okay.
kidogo tu kazungumza kwa ilipostiwa jana kwenye page yetu ya EATV.